Na tumekuja hapa kuwasalimia kwa sababu nyinyi na sisi ni jeshi moja, na nimeambiwa ya kwamba Kimana ni Hustler Nation. Kimana ni Hustler Nation. Hebu nione wanasema Kimana ni Hustler Nation kabisa. So mimi najua kuna mambo mengi tulikubaliana na nyinyi, si ni kweli? Kwanza tulikubaliana tutawajengea hii barabara kutoka Ishiara kwenda Imaroro mpaka iungane na kule Kajiado. Si hiyo barabara imekamilika? Ile deni tuko naye yenu ni ya kutoka hapa Rombo kwenda Taita Taveta mpaka Njukini. Si hiyo ndio deni tuko naye kwenu, ndio muweze kufanya biashara, kwa sababu nyinyi ni wakulima maarufu, watu wa hapa Kajiado South, nyinyi ni wafugaji na nyinyi ni wakulima, na barabara ni muhimu ndio muweze kufanya biashara yenu na kilimo yenu kwa njia ya sawasawa. Ni sawa? Mimi nimesimama hapa leo, si mnajua mimi na Kato, eh? Tumeunda hii serikali ya Jubilee, si mnajua hivyo? Kwa kura zenu, kwa maombi yenu, na mimi nashukuru sana. Lakini pia tumekubaliana ya kwamba tutaunda serikali ya mwaka ujao. Watu wa Kimana, muko tayari? Kimana, muko tayari? Sasa mimi niko na maneno tatu nataka niwaambie. Ya kwanza, si mnajua chama yetu ya Jubilee? Si unajua Tuju na Murathe wameuzia mtu ya kitendawili? Nyinyi mko na hiyo habari? Sasa mimi nataka niulize nyinyi watu wa Kimana, nyinyi ni watu wa kwenda kwa kitendawili? Mimi niwaulize, nyinyi mnaenda kwa kitendawili ama mnaenda kwa kazi ni kazi? Nyinyi mnaenda ile ya kazi ni kazi? Hebu nione wala wa kazi ni kazi, kazi ni kazi, kazi ni kazi. Kwa sababu sasa mimi nataka niulize wewe hasla wa hapa Kimana, wewe uko na time gani ya kwenda kujifunza kitendawili? Si kila mtu ana hustle. Sasa iko time ya kwenda kujifunza kitendawili? Ndio tumemwambia bwana kitendawili, sisi hatuendi na wewe. Ukihama na Jubilee, tunahama na kazi ni kazi. Kwa hivyo tumekubaliana sisi ni watu wa kazi ni kazi, chama ya UDA. Kwa hivyo nikisema UDA tunasema, nikisema Harambee tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! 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 Nasikizeni watu wa Kimana. Huyo mtu ya kitendawili juzi alisema ati mama mboga na mtu ya mkokoteni na mtu ya wheelbarrow na bodaboda ati ni takataka. Mimi nataka nimwambie bwana kitendawili, wewe wacha kiburi, wacha matusi, wacha madharau. Kazi ni kazi. Ama ni aje? Iko haja ya kudharau kazi ya mtu mwingine? Nyie mnanielewa watu wa Kimana? Niko na maswali ya pili. Mimi nataka nikubaliane na nyinyi. Sasa mnataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Eh? Mimi nasema hivi, hawa wangwana wanatuambia tubadilishe katiba, ipatikane vyeo, ipatikane mamlaka, wajigawe wao wenyewe viongozi. Lakini tunasema kwanza, kabla hatujabadilisha katiba, wacha kwanza tubadilishe uchumi. Huyu kijana ambaye hana kazi apate kazi kwanza. Huyu mama mboga na huyu wa kuuza buchari Na huyu wa kufuga ng'ombe, biashara yao kwanza tuweke pesa ya serikali, biashara yao iinuke. Ama ni aje Kimana? Tunakubaliana? Sasa mimi nataka niwaulize hawa watu wa rege wanatuambia wanataka tubadilishe katiba, wagawane vyeo ya prime minister na hiyo ingine, wagawane mamlaka, viongozi wapate kwanza. Mimi nauliza nyinyi Kimana, mnataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Tubadilishe katiba ama uchumi? Mnataka kazi mamlaka ipatikane ama kazi ya vijana kwanza? Ndio tunasema hivi, safari hii Mungu ametusaidia, rege imesimama. Si Mungu alisimamisha rege? Unajua walikuwa wanazurura hapa na kiburi na kutuambia nobody can stop reggae. Si Mungu alisimamisha rege? Rege bado iko Kenya hii. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kimana kwa unyenyekevu, tunasema hivi, hiyo serikali tunaunda mwaka ujao, kabla hatujazungumzia mambo ya kubadilisha katiba, kwanza tutazungumzia mambo ya kubadilisha uchumi. Na ndio mkutano nilikuwa naye hapa katika Amboseli, ilikuwa ni counties tatu, tunaongea vile tutabadilisha uchumi. Kuna mkutano Katoa na Panga ya Rift Valley mzima, tuongelee uchumi wa bonde la Ufa. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? So tunakubaliana tunabadilisha uchumi kwanza, kazi ipatikane ya vijana, biashara ya watu wadogo tuinue, wakulima tuwapatie mbegu na mbolea na soko ya mazao yao, kabla hatujaongea mambo ya kubadilisha katiba. Hapo ndio mahali sisi tuko. Tunakubaliana wenzangu, watu wa Kimana? Mimi pia nataka niwaulize hawa wadosi wanasema tuendelee na kupanga kutoka juu. Sisi tumewaambia safari hii tunaanza hapa chini, mahali mtu wa kawaida yuko. Kabla hatujaongea mambo ya viongozi, tuongee mambo ya mwananchi kwanza. Ama mnasemaje Kimana? Si tuanze na huyu mwenye hana kazi, tumpatie kazi kwanza, na huyo wa mkokoteni na wheelbarrow na huyo mwingine wa bodaboda na mama mboga tumpatie kwanza, ama ni aje? Tunaelewana? So mimi nataka tukubaliane Kimana, nyinyi ni watu wa kuanzia juu ama nyinyi ni watu wa bottom up? Tunakubaliana bottom up? Tuanze huku chini. Watu wa bottom up nione kwa mkono, watu wa bottom up. Na nyinyi inaonekana mko chonjo sana. Hii network yenu iko juu. Yaani mumeshashika rada tayari. Hey. Asalala. Nilikuwa nafikiri huku kwenu network iko shida. Lakini mko mbele. Mko mbele sana. Sasa ngoja kidogo. Sasa mimi nataka niulize nyinyi swali mbili tu peke yake alafu nimalizie. Sawa sawa. Sasa watu wa Kimana, najua kuna watu wengine wanazurura wanasema, oh, unajua huyu deputy president anachochea watu wadogo. Mimi nataka niwaulize nyinyi, tukisema kabla hamujabadilisha katiba, wacha tubadilishe uchumi kwanza, mwananchi apone kwanza, hiyo ni kuchochea mtu? Tukisema kwanza kabla hamjagawana mamlaka, wacha mama mboga tumsaidie pesa ya serikali kwa sako yake ama kwa cooperative yake ili biashara yake iinuke, hiyo ni kuchochea mtu? Watu hao waache mchezo bwana. Hapana, hapana, hapana. Wametuzoea hawa watu, wametuzoea vibaya sana. Hawa watu wametuzoea vibaya sana. Hapana. Safari hii tunaanza na mwananchi, ama ni aje? Alafu unasikia ati wanasema mimi nikisimama hapa, ati wanasema hiyo mambo yote nimesema haiwezekani. Mimi nataka niwaulize, si mimi hapa ndio nimesaidia na Uhuru Kenyatta? Si tumejenga reli hii kilomita 700? Si tumejenga barabara kilomita 10,000 Kenya?
Ikiwemo yenu ya kutoka Ishiara hapa Imaroro mpaka Kajiado. Si tumeunganisha stima watu milioni 8? Sasa mimi nauliza nyinyi, mnataka kuniambia kutafutia pesa mama mboga ili biashara yake iinuke, ama kutafutia hao wangwana nafasi ya kufanya kazi, ati ni ngumu kuliko kujenga reli? Ah, watu wawache bana. Hapana. Hii kazi hii lazima tufanye. Hii kazi lazima tufanye. Tunaelewana? Tunaelewana? Tuko pamoja? Na unajua nyinyi mahasla mumesukuma hawa watu mbaya mbovu. Mpaka saa hizi wanajaribu kuungana, sijui watu 5, sijui watu 6, sijui watu ngapi. Lakini mimi nataka niwaambie, watajua hawajui. Yes. Kenya hii mahasla wote wameungana na tunasema tunaunda hiyo serikali next year. Watu wa Kimana mko chonjo? Tunaunda hiyo serikali na Kimana ili tuhakikishe kwamba tunaanza hapa chini. Mi naona kweli mko ready. Wacha niite rafiki yangu Katoo.
Basi asanteni sana, mkubwa yangu yuko na nashukuru sana, nashukuru sana. Haya, haya, haya. Ashe, haya, haya, kwa sababu ya muda mimi nataka kumshukuru Mheshimiwa Naibu wa Rais ambaye yeye ndio amekuwa na mkutano hapa Amboseli vile amesema, na tumemleta. Nataka tu kuwatambua kwa sababu ya muda. Tuko na viongozi wa hii chama yetu ya UDA. Ninaona rafiki yangu Seki, hebu huyo anatafuta kiti ya seneta kwa hii chama yetu, anaitwa Leseki. Nimeona mama hapo anaitwa Recho, ambaye Recho Leyan anatafuta kiti ya women rep kwa hii chama yetu. Mimi naona Banzu ambaye anaitwa Banzu naye ana haya, very good. Ninaona mwalimu Kutata naye ako hapa. Niko na Kuya Nina, ni wengi sana. Niko na MCA wetu PP ako hapa. Kwa sababu ya muda, mimi nitawapa tu viongozi wawili wawasalimie. Hebu inua mkono wale wanaunga mkono Mheshimiwa Ruto. Mheshimiwa Ruto, hapo hapo hatujakosea. Haya, hatujabahatisha. Mwaka ujao ikifika, mimi ninaomba watu wa Kimana, Katoo muunge mkono kwa kiti ya ugavana, kwa kiti ya ugavana ya Kajiado County, nikishikana na mkubwa wangu hapa Mheshimiwa William Ruto atakuwa rais wetu, na haya yote tutatimiza. Mimi nataka kupatia viongozi wawili. Tuko na national chairman wa chama yetu ya UDA, Senator Muthama. Senator Muthama ako hapa. Senator Muthama ndiye ameongoza. Hebu tusikize kidogo tu. Ile mkutano tumekuwa pale Amboseli ni ya Kitui County, Machakos County na Makueni County ikiongozwa na Senator Muthama, chairman wa UDA.
Haya, mimi nataka kusalimia watu wa Kimana. Hamjambo? Hamjambo tena. Sasa mimi ndio mwenyekiti wa UDA Kenya mzima.
Na nikisema UD, nikisema harambee, munasema, na nikisema UDA munasema, na nikisema Hustler, kazi ni kazi, sawa? Haya, nataka tuongee ndio wale ambao wanadhania hatupo wajue tu. Haya, harambee, harambee, UDA, UDA, kazi ni kazi, Hustler Nation, kazi ni kazi. Asanteni. Mimi nina furaha kufika hapa siku ya leo, na ninataka niwaambie wananchi wa Kimana kwamba Kenya mzima imeungana nyuma ya Mheshimiwa William Samoei. Hawajasikia. Kenya mzima imeungana nyuma ya William, na niwaambie hii ni baraka ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu toka tuunde taifa letu la Kenya, mushasikia rais yeyote anataka kiti ya urais anaongea mambo ya mama mboga? Mshasikia mwingine isipokuwa nani? Mshasikia mtu akiongea mambo ya boda boda? Kuna mwingine ameongea? Mimi nimesaidia wengi wawe rais, na mnajua hivyo, si mnajua? Lakini sikubahatika kwa sababu Mungu alijua hawafai. Hivi leo Mungu amefungua njia na amesema mtu ataokoa Kenya yetu si mwingine mbali ni. Kwa hivyo wale wanaungana wampangie njama ati wako watano wapambane na mwanaume mmoja. Nyinyi jiulizeni, kwa nini wanaume sita wanaungana kupambana na mtu mmoja? Si ni woga? Si ni woga? Si ni woga? Si tumbo imeingia joto? Ruto amewababaisha mpaka wanaenda kupiga magoti kwa kanisa sasa. Lakini tunataka kuwaambia kibarua bado, maana tulikuwa tujafika hapa. Sasa tuko hapa, tunasema Kenya imesimama kama nchi moja nyuma ya Mheshimiwa William Ruto. Mtampigia kura wananchi? Hebu nionyesheni kwa mkono, kwa mkono. Nikienda pembe yoyote ya Kenya niseme Kimana imefunga kura ya UDA, na nyinyi ni Hustler, nyinyi ni Hustler Nation. Nionyesheni kwa mkono, nyinyi ni Hustler. Asanteni, Mungu awabariki, na nitawaombea na nyinyi mtuombee, tusije tukachanganywa na kitu chochote. God bless you.
Haya, asante sana. Salamu ya chairman wetu. Basi tunamkaribisha gavana wa Turkana County, Mheshimiwa rafiki yangu Nanok, karibu sana.
Asanti Kato, watu wa Kimana, Kajiado County, enta asuba, enta asuba. Mimi ni Mturkana na ni mfugaji wa kutoka mwisho wa Kenya huko juu. Sababu nimekuja hapa ni kuona vile Wamaasai kama wameamua ama hawajaamua. Mara mingi Kenya hii tumeshida na shida mingi. Hakuna mtu wa kutetea wanyonge, hakuna mtu wa kutetea wenye biashara, hakuna mtu wa kutetea wananchi wa kawaida ambaye ni mamilioni wengi ya watu. Kila mara viongozi ambao tunachagua wanataka kufaidisha wale wachache, wale wako juu. Na mimi sababu ile nafuata William Ruto leo Ni kwa sababu ameamua akikuwa president atasimama na wanyonge, atasimama na maskini, atasimama na wafugaji wote, ili aweze kuinua kilimo chao juu, ili aweze kuwezesha wale wameweka mifugo, wameweka ng'ombe, wamepata faida mara tatu ya ile wanapata saa hii. Kwa hivyo watu wa Kinama, form ni Ruto. Form ni nani? Form ni nani? Form ni UDA. Form ni nani? Form ni nani? Form ni bottom up economy. Form ni bottom up. Form ni nani? Form ni nani? Form ni gavana wetu wa Kajiado. Gavana ni nani? Gavana ni nani? Gavana ni nani? Huyu jamaa ndiye ataweza hiyo kiti, mimi namjua zaidi. Tukiwa wabunge zamani, tukiwa mawaziri, huyu jamaa anatosha kiti hiyo, mumsaidie aingie pale. Kwa hii muda miezi 10 imebaki, miezi 10 imebaki tuingie katika uchaguzi. Hakuna mtu ana mpango, hakuna mtu ana strategy, ila ni nani? Ila ni nani? Kwa hivyo tusimame naye, tupige kura hii, alafu alete usaidizi ya kwanza kwa hustlers. Asanteni sana.
Mnaona huyu mjamaa hatoshi kuwa gavana? Anatosha ama hatoshi? Wapi kura ya Katoo nione, wapi kura ya Katoo? Wapi kura ya Katoo? Na sasa mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu jameni. Mtatupatia mjumbe wa UDA? Mimi naona Bazuu yuko hapa na wengine. Si nyinyi mtaamua? Mtatupatia mjumbe ya UDA? Mtatupatia MCA wa UDA? Ndio tujenge ajenda ya mahasla pamoja. Na senator na women rep mtatupatia wa UDA? Ndio mwenye anaelewa lugha ya mahasla. Ama mtatafutia sisi mwingine mwenye hajui, hana network? Mtatafutia sisi? Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaulize, sisi tunasema tunataka siasa ya amani. Hatutaki fujo, hatutaki wale wanatupa mawe, hatutaki wale wa matusi. Tunataka kufanya siasa ya heshima. Kila mtu auze sera yake, kila mtu akuje na track record yake. Wananchi wa Kenya ni werevu, wataamua, watachagua ni nani anatosha. Ni kweli ama si kweli? Watu wa Kimana mtashindwa kuamua? Mtashindwa kuamua? Mwenye anajua shida zenu na mwenye anasikia sika zenu kwa magazeti. So mimi nawauliza kwa unyenyekevu, tutembee pamoja. Na mimi nakuja tarehe 30 mwezi ujao kwa kanisa yenu ya Catholic hapa. Huyu Katoo amenialika tukuje tuombe na nyinyi. Ama nyinyi si watu wa kwenda kanisani? Nyinyi mnaamini Mungu? Si mnajua lazima tuamini Mungu? Ama ni aje? Si ndio Mungu alitusaidia kusimamisha rege? Unajua hawa watu walikuwa wametuletea kisirani, lakini Mungu akawakwamisha. Ama ni aje watu wa Kimana? So nimefurahi sana kuwaona. Mimi nawapenda sana, na mimi nataka mjue tutatembea hii safari pamoja, na Mungu atatujalia, tutaunda serikali ambayo itajali Wakenya wote bila ya kuchagua, bila ya kubagua ni nani anatoka sehemu gani, ni wa kiwango gani. Sisi wote tunalipa ushuru na sisi wote ni Wakenya wa taifa moja. Kimana, tumekubaliana? Haya, wacha nijaribu tena. Harambee! Hawajasikia? Harambee! Ikisema UDA mnasema kazi ni kazi, si namna hiyo? UDA! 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 Na tunaanza na hawa vijana. Unaona hawa vijana, tuko na vijana wengi hawana kazi. Si ni kweli? Na ni kazi, ni jukumu. Nataka munisikize.
It is the responsibility of government to make sure there are policies that creates opportunity for young people to work in Kenya. It is not a favor that we are doing to the young people of our nation. The talent, the knowledge, the expertise, the young people of our nation is the wealth we have as a country. And it is our duty to tap into that wealth by creating opportunities for them to work or to do business in our nation. And that is the singular responsibility we have as a government. And the Hustler Nation government is going to give it as a priority. Nyinyi vijana mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Sikizeni, vijana kupata kazi kwa Kenya siyo ya kwamba waombe, ni jukumu ya serikali kutengeneza sera ambayo inaleta opportunity ya vijana kufanya kazi ama kufanya biashara. The more young people we have roaming the streets, it is an indictment to the leadership of Kenya. Hatuwezi kuwa tunasema ni viongozi na vijana wanahangaika barabarani hawana kazi. Ni jukumu letu, na ndio tunasema mambo ya kubadilisha katiba na vyeo na mamlaka ingoje. Wacha kwanza tubadilishe uchumi, ndio tu create opportunities ya vijana kufanya kazi na biashara. Nyinyi watu wa Kimana, tumekubaliana? Tumekubaliana? Tuko pamoja? Muko chonjo? I promise I will not let you down. Tutatembea hiyo safari na tutafika tukiwa pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki, nawapenda sana na nitarudi tuonane tena. Musalimie watoto wenu jameni, na musalimie familia zenu, na Mungu awajalie maombi yenu yote, Mungu ayajibu na mfaulu. Asanteni sana. God bless you. Thank you. Thank you very much.